Heri ya sikukuu ya wafanyakazi duniani kote, popote pale ulipo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024, tunaadhimisha sikukuu ya wafanyakazi kitaifa hapa nchini Tanzania. Imefanyika kule mkoani Arusha, lakini rais akihudhuria tukio hilo kwenye mkoa wa Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini muda huu tuko hapa nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mwendelezo wa michezo mbalimbali Tanzania, hususan CRDB Confederation Cup, michuano ambayo imebadilishwa jina kutoka Azam Sports mpaka CRDB Federation Cup. Leo hii Young Africans anashuka dimbani kwenye robo finali dhidi ya Tabora United, Nyuki wa Tabora kutokea kule mkoani Tabora, walina asali kutokea kule Tabora. Ni mchezo mwingine ambao unakwenda kupigwa leo hii majira ya saa 2:30 za usiku katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini mara ya mwisho Young Africans hapa alicheza mchezo ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, huku akiondoka na alama 3, goli pekee likifungwa na Joseph Gede. Lakini leo hii pia tutashuhudia michezo mingine ya robo finali hii hii ya CRDB Confederation Cup, Coastal Union wakiwa dimbani dhidi ya Geita Gold, lakini Mashujaa Football Club wakaribishwa dimbani dhidi ya Ihefu Football Club. Wote hao wanaisaka tiketi ya kwenda kushiriki nusu finali sasa ya michuano hii. Lakini Azam FC atakuwa dimbani hapo kesho dhidi tarehe 3 dhidi ya Namungo Football Club. Hizi ni baadhi ya timu tu ambazo zimeingia kwenye robo finali ya michuano hii na zinaisafuta nusu finali. Hapa tupo nje ya uwanja wa Azam Complex tukizungumza kuhusiana na mchezo huo namna ambavyo unakuwa. Lakini kwa sasa ni mandhari ya uwanja inavyoonekana, hali ya hewa ikiwa ni tulivu, salama na ya kuvutia na kupendeza, kwamba kipute kinakwenda kupigwa hapo baadaye, mazingira na mandhari yakiwa mazuri na baadhi ya vitu vinavyohusiana na Young Africans vikiwa vinauzwa nje ya uwanja huu. Lakini kwa rekodi tu ya mashindano haya tangu yamerejea msimu wa 2015-16, Young Africans kuwa mbele ya Azam FC akiwa kuibuka na ushindi 3-1, lakini msimu wa 2016-17 Simba Sports fanikiwa kuchukua mbele ya Mbao Football Club akishinda goli 2-1. Lakini msimu wa 2017-18 Mtibwa Sugar mbele ya Singida United, kipindi hicho Mtibwa alifanikiwa kuchukua kombe hilo akishinda goli 3-2. Lakini msimu wa 2018-19 Azam FC na yeye pia alichukua kombe hilo. Msimu wa 2019-20 Simba Sports, lakini msimu wa 2020-20 Simba Sports na alichukua. Lakini msimu wa 2021-22 Young Africans alichukua mbele ya Coastal Union kule mkoani Arusha. Lakini msimu wa 2022-23 Young Africans alichukua tena mbele ya Azam FC pale Tanga. Na niko hapa, jina langu ni Zaina Muhammad pamoja na Alhaji Zuberi Mputa. Tutakuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo huo. Kwa sasa angalia kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja huu.